Msanii Diamond Platnumz alitarajiwa kuhudhuria kwenye sherehe ya Alikiba kwa stori na fununu ambazo zilisambaa mtandaoni. Watu wengi sana walitarajia kumuona Diamond Platnumz kwa sababu kuna stori ilikuwa inasema kwamba Diamond anaweza ahudhurie kwenye sherehe ya Alikiba kwa surprise, lakini kwa bahati mbaya tukumuona Diamond Platnumz. Tuliona wasanii wengi kama Ommy Dimpoz, Idris, Mwana FA, Christian Bella na wasanii wengi sana. Ni leo Hot Chamber tunaleta sababu ambazo zimefichuka kwa nini Diamond Platnumz hakuhudhuria kwenye sherehe ya Alikiba. Kuna maswali ambayo mtu wa karibu kabisa na Alikiba aliulizwa kwa nini Diamond Platnumz hawezi kuhudhuria sherehe ya Alikiba, na alisema maneno yafuatayo. Alisema Kiba anaonekana bado hayupo poa na Diamond Platnumz, kamfanyia mwenzake jambo la kushangaza sana, maana huwezi amini mpaka sasa hivi hajamwalika kwenye sherehe yake ya yaani, inaonekana Kiba hayupo tayari kushirikiana na mwenzake Diamond Platnumz, maana mara nyingi sana amekuwa akijishusha, lakini hampi ushirikiano. Na Aiden Saif ambaye ni kati ya mameneja wa Alikiba alipoulizwa na chombo cha habari hapa Tanzania alisema hadi sasa hatujamwalika na kwa kweli sijajua kama tutamwalika Diamond Platnumz kwenye sherehe ya Alikiba. Hivyo basi, watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini Diamond Platnumz hakuhudhuria kwenye sherehe ya Alikiba. Kiukweli kwamba Diamond Platnumz alishaachia bifu na Alikiba, lakini Alikiba bado ana kinyongo na Diamond Platnumz, na watu wa karibu wa Alikiba wanasema kwamba hahitaji ushirikiano na Diamond Platnumz. Hayo ndio maneno ambayo yamesambaa sana mtandaoni kwa siku ya leo. Upo nami Hansi David HD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber.